Hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa kombe la Mapinduzi Cup, wakiweza kumfunga mpinzani wao ambaye leo anaenda kukutana naye tena katika hatua ya fainali. Unafahamu kwenye kombe la Mapinduzi Young African waliweza kushinda kwa mikwaju ya penalty. Unapozungumzia kwenye ligi kuu Tanzania bara wameweza kumfunga pale ambao ulikuwa ni mchezo wao wa mwisho kabisa walipoweza kukutana pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na Young African kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa unafahamu mchezo huu wa leo ni muhimu kabisa, na upana kikosi cha Young African unaufahamu kwamba hujasheheni mafundi wengi kama ilivyo kwa wapinzani wao. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi. Hiyo ni kauli ya kocha Nabi. Unafahamu kwamba Young African kuna wachezaji ambao wakiweza kuumia basi bila shaka utaweza kupata stress, kwa sababu unajua kwamba umuhimu wao ni tofauti na wachezaji wengine ambao wako nje. Hapa nazungumzia upana wa kikosi cha Young African hauko thabiti kabisa, na ndio maana sasa hivi wanajiandaa kwenye usajili. Wameweza kusajili mashine nyingi ili kuhakikisha wanakuwa na kipana na kikosi kipana. Sasa unafahamu umuhimu wa mchezo huu wa leo. Ni mchezo muhimu kabisa, mchezo ambao utakwenda kuwakutanisha wababe hawa wawili wakiweza sio kutafuta point, ni hatua ya kuweza kila mmoja kulitetea kombe hilo, kwa sababu unafahamu kila mmoja anahitaji kuweza kuandika rekodi na kuweza kulishangilia na kuwatambia wapinzani wao. Unafahamu inakutatisha watani. Sasa unaambia kuelekea taarifa hizo, kuelekea mchezo huo, kuna taarifa ambayo imeweza kutufikia kutoka kwa uongozi wa Young African ikiweza kutoa orodha ya wachezaji ambao watakosa mchezo huu wa leo. Kwa hiyo itakuwa kama ni pigo ndani ya kikosi cha Young African. Kwa kwanza tuko na Metacha Mnata. Unafahamu ubora wa Metacha Mnata, mmoja kati ya magolikipa ambao waliweza kuisaidia klabu ya Yanga hatua za kwanza kabisa katika mashindano haya na hatua za kwanza za Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa kama golikipa na pamoja katika kikosi cha Young African, lakini utovu wa nidhamu ambao aliweza kufanya katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting kwa kuweza kuwafungisha magoli ambao wanadai kwamba Young African wale magoli akustahili kuweza kufunga golikipa wao, na pia kuweza kuwatukana mashabiki. Kitendo hicho kiweza kumfanya aweze kuwekwa pending na uongozi wa Young African, na bado maamuzi hajafanyika. Kwa hiyo leo atakosa mchezo huu wa leo. Mtu mwingine hapa nazungumzia Yacouba Songne. Unaambiwa Yakuba hataweza kuhudhuria mchezo huu wa leo kwa sababu unaambiwa ni mgonjwa. Kwa hiyo leo utakosa huduma ya Yacouba Songne kwa sababu amedaiwa kwamba ni mgonjwa. Kwa hiyo leo wataangalia mbadala kuweza kumweka pale Yacouba Songne. Yupo hapa nazungumzia kuna mtu kama Kaseke. Mtu mwingine hapa nazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, pia hataweza kutokea katika mchezo huu. Unaambiwa kwamba ni majeruhi baada ya kuweza kuumia katika mazoezi ya mwisho mwisho ambayo alikuwa akiweza kuyafanya pale kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Kwa hiyo hataweza kutokea. Mtu mwingine Ntibayokiza, unaambiwa pia ni mgonjwa, kwa hiyo hataweza kutokea. Mtu mwingine ni Shikaro, kwa hiyo leo lazima atadaka Ramazani Kabwili kwa sababu kama Farouk Shikalo ni mgonjwa na Metacha Mnata aliweza kufungiwa, kwa hiyo leo atadaka panazungumzia Ramazani Kabwili. Huku mtu mwingine hapa nazungumzia Michael Sarpong. Unafahamu pia moja kati ya namba 9 ambao zilikuwepo katika kikosi cha Young Africans sasa hivi utovu wa nidhamu hatakuwepo. Balama Mapinduzi hatakuwepo. Kwa hiyo hii ndio orodha ya watu ambao watakuwepo katika mchezo huu.